Mchezo wa kwanza kile nitasema ni according to the plan, ilikuwa kuna wachezaji wengine ambao tumewakosa, kusema kweli, wachezaji kama takriban wachezaji sita ambao ni wageni wamekuja, ilikuwa na plan tulikuwa nao katika plan tukianza mwanzo, so nafikiri mambo ya vibali vyao nini haikuweza kufanikisha, lakini napongeza wale wadogo ambao wameanza, wale wachache wameanza, wameonyesha uwezo wao, though kuna some areas ambao bado tutazifanyia kazi kuweza kuona kuwa tunarudi bora katika mchezo unaokuja. Yeah, in defending part nasema nimeridhika, maanake ukiangalia mtu kama Baus, nafikiri kwa uwanja huu amefanya mazoezi mara moja, hii ya pili leo naona, so nimeridhika. Na hapo awali nimesema kuwa kuna wachezaji ambao nimewakosa wengi kutokana na mambo na vibali, so ameonyesha uwezo wake na tumemuona kuwa defender mzuri na tumeangalia pia, mnaona mtu kama Kadikilo amecheza center back on the left na ameonyesha uwezo wake. So mimi kama mwalimu naweza sema kuwa nimeridhika na nimeridhishwa, though kuna vitu ambapo lazima tuzifanyia kazi kuweza kuona kuwa tunarudi bora tena, maana ukiangalia ligi ishaanza, naona ni marathon ligi, sio mechi moja. So mimi bado kuna vitu ambavyo naangalia, bado nitasukuma niweze kuona kuwa tunarudi bora tena katika mchezo unaokuja.
Ya, zilikuwa dakika nzuri sana, nadhani mashabiki wameangalia mchezo mzuri, Pamba amecheza vizuri, pia sisi tumecheza vizuri, ulikuwa ni mchezo wa ushindani. Of course ukiwa ugenini, of course timu ambayo iko nyumbani lazima inakuwa na chances nyingi za kupata mchezo, na ikiwa mwanzoni wa ligi kama hivi, kila timu inakuwa bado iko fresh physically, na ikiwa ugenini of course inakuwa ngumu zaidi, lakini nashukuru wachezaji wangu namna wame behave kwenye mchezo. Tumetangulia kupata goli, lakini pia tukaja kutoa zawadi kama naweza nikasema hivyo, lakini of course hatukukata tamaa, tumeendelea kucheza na Pamba pia imepata chances zao, tumepata chances zetu. Nadhani sisi ndo tumepata na chances, clear chances za kumaliza mchezo, lakini ya kama hawakupata then ndo mchezo tunapokea hiyo point moja na tunashukuru na tunaenda kujiandaa mechi zifuatayo. Ya kwanza kwa sababu hawakupewa kupata licenses zao, so ikabidi tufanye mabadiliko hapo hapo dressing room, then of course ya imeturudisha chini kidogo mentally of course, kwa sababu mchezaji ambaye anajua hataanza game na ukimwambia imebadilika, wewe ndo unaanza game, of course psychologically mentally hayuko ready. Nadhani tumelipokea hiyo, ndio ilikuwa changamoto zaidi, lakini 80% wamejitahidi sana na wamepambana, na of course hatuwezi kusahau mechi ya saa 8, hali ya jua pia sio ilikuwa nyepesi. Ligi ni marathon, ligi ni marathon, na jinsi nilivyosema mwanzo, kila timu haitaki kupoteza mchezo wa kwanza, kwa sababu kila timu inakuwa imetoka kwenye pre-season, imejiandaa vizuri, imetekeleza kwa wachezaji gani ambao wataisaidia physically, wanakuwa bado wako strong, wako ready, na of course na hiyo appetite ya kupata ushindi kwa nani mechi ya kwanza, na ikiwa ugenini of course inakuwa ngumu zaidi, lakini ya tunashukuru kwa kile ambacho tumeweza kukipata kwa leo.